Ligi kuu ya England inaendelea hii leo kwa ambapo timu ya pili kwenye msimamo wa ligi hiyo Tottenham Hotspur wanasafiri kuwafuata West Ham United katika London Derby, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa Olympic. West Ham maarufu kama wagonga nyundo wa London hawana mwenendo mzuri kwenye msimu huu na wapo kwenye nafasi ya 15 wakiwa na alama 39, lakini mmoja wa mashabiki wa timu hiyo hapa nchini Sweetbet Lukonge ameiambia TBC kuwa nia yao ni kuisimamisha Tottenham Hotspur na kuifanya ikose ubingwa msimu huu.
Kawaida yetu West Ham tunafanya maajabu makubwa sana tunapokutana na timu za London. Nadhani wewe mwenyewe unajua kuna kipindi fulani pia tuliwahi kuisimamisha Man U, ilikuwa kwenye harakati za kutaka kunani, lakini tukaipiga na tulikuwa nataka kushuka daraja, tukaepukana na nani balaa la kushuka daraja. Pamoja na kuwa kwamba hatukuwa kwenye msimu mzuri, lakini mimi naamini tukikutana na timu ambayo iko vizuri, sio watu tunapiga tu, kama tukiwa pabaya tunapiga tu.
Naam, Spurs wanalazimika kushinda mchezo wa leo dhidi ya The Hammers ili kupunguza pengo la alama dhidi ya vinara Chelsea, na endapo watachomoza na ushindi watafanikiwa kupunguza pengo na kusalia alama moja, na hivyo kuiombea Chelsea kupata matokeo mabaya dhidi ya Middlesbrough katika mchezo utakaowakutanisha siku ya Jumatatu wiki ijayo. Hapo kesho kutashuhudiwa viwanja sita vikiwa katika wakati mgumu, ambapo matajiri Manchester City watakuwa nyumbani Etihad kucheza dhidi ya Crystal Palace, Bournemouth watawalika Stoke City, Burnley watakutana na West Bromwich Albion, wakati Hull City dhidi ya timu iliyoshuka daraja ya Sunderland na mabingwa tetezi Leicester City watamenyana na Watford, wakati Swansea City watakuwa nyumbani Liberty Stadium wakichuana na Everton. Shirikisho la soka duniani FIFA limeifuta adhabu ya kukosa michezo minne iliyokuwa inamkabili nyota wa timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi La Pulga baada ya kushinda rufaa aliyoikata kupinga adhabu hiyo. Messi alikumbana na adhabu hiyo kwa kosa la kumtukana mwamuzi msaidizi Jan Line 1, na kamati ya rufaa ya FIFA imesema imefutilia mbali kosa hilo la kukosa michezo minne kutokana na ushahidi uliotolewa kutojitosheleza, lakini pia faini aliyotozwa ya pound 7,800 nayo imetupiliwa mbali na FIFA. Tayari Messi alishaanza kuitumikia adhabu hiyo kwa kukosa mchezo mmoja dhidi ya Bolivia ambapo Argentina iliyofungwa bao 2-0, na sasa atarejea dimbani kuisaidia timu yake ya taifa kwenye kampeni zake za kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2018 huko nchini Russia. Argentina ni ya tano kwenye msimamo wenye timu 10 za Amerika ya Kusini, ambapo washindi wa 4 watafuzu moja kwa moja kwa kombe la dunia na mshindi wa tano anacheza mchezo wa mtoano yani playoff ili kufuzu kwa kombe la dunia, na sasa atacheza michezo mitatu iliyosalia dhidi ya Uruguay, Venezuela na Peru.